Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Sasa ilikuwa ni nini hasa kuanzisha kitu kama hichi leo mmetembelea maeneo haya hapa?
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi ambao unatakiwa tutoe sana, na unapokuwa umepata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu lazima uzirejeshe pia kwa waja wake. Kwa hiyo tukaona mwezi mzuri ni huu, ni mwezi sahihi wa kutoa fadhila kwa waja wa Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja. Basi tukaamua kufanya kitu kama hichi ambacho kitaendelea katika mwezi mzima. Kwa kila Ijumaa itakuwa inafanyika iftari kwa wilaya tofauti tofauti. Sasa hivi tumeanzia wilaya ya Ubungo, nafikiri baada ya Ijumaa ijayo tutasema wilaya gani tunakwenda kufanya kitu kama hichi tena.
Tumeona miaka ambayo ilikuwa imepita mlikuwa mnaenda mnaalika labda sehemu fulani, lakini sasa tunaona mnafanya uwanjani kama hivi. Labda ni nini ambacho mlikiwaza sana sana mwaka huu?
Unajua unapofanya mfano labda masehemu ya makubwa makubwa yale, unakuwa unawapata watu ambao si wahitaji. Unajua kuna wahitaji na watu ambao sio wahitaji. Unaweza kumfuturisha mtu ambaye anaweza kufuturu mwenyewe pasipo kufuturishwa, lakini ukifanya sehemu kama hizi za public ya watu wa hali ya chini, unawapata wale ambao wahitaji zaidi. Ndio tukasema mwaka huu tunataka tufanye kwa ajili ya wahitaji zaidi, sio wale ambao sio wahitaji. Ndio kama kufanya kiwanjani kama huko.
Riski ndogo ambayo Wasafi imeweza kujitengenezea, nasema masuala ya kiuchumi, lakini imekuwa kipaumbele sana katika kukumbuka masuala kama haya. Hamasa gani kubwa ambayo mnaweza kuijenga katika vichwa vya watu wengi ambao sasa hivi wana uwezo wa kufanya kitu kama hichi, hata zaidi ya hichi, lakini wamekuwa hawafanyi, ina maana wamejisahau sana kuhusiana na swala hili?
Labda watu wafahamu kitu kimoja, wanasema aljazau hisani ila ihsan, malipo ni kufanya wema, we mlipe kwa wema. Huu ukubwa wa Wasafi sio kwa uwezo wetu wala ujanja wetu, bali Mwenyezi Mungu amewapa watu ufahamu kututambua. Kwa sisi tunakuwa wakubwa kutokana na watu kutufanyia na kutupenda zaidi. Kwa hiyo sisi hisani yetu kuwafanyia jambo kama hili la wema zaidi. Kwa hiyo kutoa kunasaidia. Yaani unapotoa lazima Mwenyezi Mungu naye atakufariji katika njia nyingine zaidi. Kwa hiyo tukaamua kutoa kwa sababu watu wanatufanyia sisi wema, na sisi tumeamua kuwarudishia wema wao ambao sio wanatufanyia.
Siku ya kwanza, lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana, watu wamekuwa wengi, uwanja umejaa. Hii unaweza ukaitafsiri vipi?
Hii inaonesha ukubwa wa Wasafi Media. Tukisema Wasafi Media kwamba ni kubwa, hatubahatishi wala hatuongopi. Nafikiri jana sijui kuna nini zitembea orodha za media ambazo zinaongoza kwa viewers wengi. Uliona Wasafi Media takriban milioni 30 kwa mwezi. Si jambo dogo, ni media ambayo imekuja ni changa, imekutana na watu wengi wakubwa, lakini tumekuwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo si jambo dogo, ni kutokana na mapenzi ya watu na Mwenyezi Mungu kutubariki zaidi, na sisi kujitoa kama hivi kwa vitu kama hivi inaonyesha ukubwa wetu zaidi.
Je, itakuwa imevuka ile tarajio ambayo mliitarajia?
Mwanadamu huwatosheki, na kutosheka kwa mwanadamu basi hutaweza kufanikiwa. Lazima uwe na focus kubwa, ndio Mungu yani ukifocus dunia, ukikosa at least hata Afrika utaipata.
Ni mwezi mmoja wa Ramadhani lakini tunakuta kwa upande labda tuseme wa mastaa wamekuwa wakijisahau na kuandaa mwezi ujao, wanamaanisha labda mwezi wa tano, wanauruka mwezi kwa kukaa kimya na kusahau vitu vidogo vidogo kama hivi vya hamasa. Ricardo, kupitia siku ya leo tuende kwa wajenge watu kiakili, mwezi huu heshima yake, sifa zake, kipi kizuri haswa kifuatwe ili kuweza kupitisha mwezi salama?
Unajua kwanza tufahamu kwa nini tumekuja katika hii dunia. Mwenyezi Mungu asema ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Na Mwenyezi Mungu ameumba miezi 12. Hii 12 lakini ameweka mwezi mmoja mahsusi kwa ajili ya sisi wanadamu. Unajua sisi huwa tuna mitihani tunaipitia katika miezi ya kawaida. Kuna kujisahau, kuna mambo ya pilika za hapa na pale, lakini Ramadhani imekuja haswa kwa ajili ya kutukumbusha na kutujenga imani. Ukitumia upasavyo mwezi, wallahi thumma wallahi, basi kwa sababu moja ya malipo ya Ramadhani kuona kama imekuwa ni makuburi kwako wewe, kuona mpaka mwezi unaisha, alafu kuhofia kufanya yale ambayo ulikuwa unafanya nyuma machafu miezi ya kawaida. Hapo ni moja ya dalili kwamba saumu yako imekuwa makubuli. Lakini ukiona umefunga Ramadhani alafu leo ndio Idi mosi tu, ngoma umeenda baa, umeenda hoja tena, saumu yako kidogo ilikuwa na mushkil kidogo. Sababu maana ya Ramadhani kwamba tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefadhiliwa kufunga kama mfadhiliwa kufunga ilipita kabla yenu, ili mpate kuongoka au mpate kuwacha Mungu. Kwa hiyo Ramadhani imekuja ili kutuongoa kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ina maana ukiona mpaka mwezi unaisha wa Ramadhani na bado hujaongoka, basi saumu yako kidogo ilikuwa na mushkil.
Kaka mkubwa wa Diamond Platnumz, star mkubwa ambaye anafanya poa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza tunataka kujua Diamond inapanda kwanza.
Kufunga, anafunga alhamdulillah, anafunga.
Na anaswali pia, make funga bila swala ni mushkil kidogo, anafunga na swali na amekuwa miongoni mwa mtu endo anakumbusha. Yani ukifika muda vipi atuswali jamani? Kwa hiyo wala haina tabu hiyo. Ni Muislamu na yule lazima afunge na aswali pia. Alhamdulillah.
Na je, tukirudi katika masuala ya futari, je, Diamond nani mtayarishaji wake mzuri kabisa wa futari?
Wapi?
Maana tukizungumzia swaumu saa 12 lazima upate chochote kitu pale.
Sijui ya nyumbani kwake, sijui.
Mpango gani Ramadhani ya tukihesabu ni nyingi inamkuta Diamond Platnumz toka awe mtu mkubwa. Ana mpango gani katika kuheshimisha mwezi zaidi? Ni mtu mzima lakini pia ni mtu mkubwa.
Wajua kwanza mwanadamu akitaka kuingia katika ndoa lazima ampate atakayemshughulisha naye atakayemfanya kwamba aseme yes, sasa hapa nakwenda kufunga pingu za maisha. Nafikiri katika wiki mbili nyuma nilizungumza naye, kuna maneno ambayo ameniambia, kama mfahamu utajua kama huyu anamaanisha kwamba anakwenda katika kufunga pingu za maisha. Ameniambia amempata anastahiki, ameona kwamba zawadi yake kwa aliyempata ni kufunga naye pingu za maisha. Kwa hiyo soon kuna mambo mazuri yatatokea kupitia Diamond Platnumz, mwenyewe atasema nini kitafanyika. Si mbali, nafikiri tarehe za karibuni hapa kuna mambo mtayaona kwa ya kheri zaidi. Sababu si mwezi wa kheri, basi lazima niingie katika kheri zaidi.
Sura yako Ricardo imejaa bashasha kubwa sana. Inaonekana huyo mtu tayari mwenyewe unamfahamu. Huyo mke unamfahamu.
Namjua, namfahamu sana.
Ni nani bwana, yupoje?
Mara nyingi mimi kuwa mambo yake yale makubwa makubwa lazima mimi nihusike. Yani mimi ndio go ahead yani. Ukiacha mama lazima mimi pia nipitishe. Nimemuona, nimepitisha, nimesema anafaa. Kwa msubiri kule ubwabwa tu.
Jana inaonekana huba limetaradadi kwa upande wake, amemlizia kisawasawa. Yupoje kwanza, watu watamani kumjua.
Wanasema innal muhibba liman yuhibbu muti. Mpenzi kwa anempenda wewe ni mtiifu. Ukitaka kuamini kama kampata anempenda, sasa hivi anaswali mashallah, anafunga Ramadhani vizuri, ana pressure, ananawili, anapendeza, katoa kaswida hii. Na maana kwamba ni dalili njema za kumpata mtu ambaye akishamwambia kwamba mkono kwa mkono mpaka peponi. Kwa hiyo
Anategemea kwamba ni penzi la Kizanzibari bado linaendelea ama kuna penzi la lingine hapa limeingia?
ushafeli yeye. Atoke Zanzibar.
Sio la Kizanzibari.
Atoke Zanzibar. Atoke Zanzibar.
Sio yule tulikuwa tunamdhania. Zuhura vipi kwa upande wake?
Zuhura yupi huyo?
Zuchu.
Au si msanii wake?
Lakini za ndani kabisa ilisemekana kwamba ndoa inaenda kuangukia Zanzibar katika familia ya Uzanzibari Bi Zuhura. Kwa upande hii imekaje?
Yaani za ndani kabisa mwe Zuhura.
Safari anatokea wapi?
Mtapajua tu.
Tunasikia anatokea Morogoro hivi.
Morogoro nani kasema?
Tunasikia huko Mpogolo.
Hapana. Mtajua tu. Sio na haraka.
Lakini Ricardo inaelezwa kwamba yeye ndio mshawishi mkubwa sana ambaye amemshawishi Diamond.
Sisi tumeambiwa tufiche uchumba wetu, tutangaze ndoa zetu. Kwa hiyo ndoa mtajua. Nani atakayeolewa mtajua.
Lakini tumeuona ujio wa Aaliyah leo katika siku hii ya leo na imekuwa ajabu kidogo. Aaliyah ndio ukimya mkubwa, imekuwaje?
Nenda kidogo. Naam,
Aaliyah tumemwona ujio wake katika maeneo haya. Inamaanisha nini? Inaashiria nini? Maana na hivyo katika tetesi kwamba ndio bi harusi mtarajiwa.
Kumuona wapi?
Tumemwona hapa leo Aaliyah.
Nani? Hapana, huyu si mfanyakazi wa Safi Media.
Timu yake tuliokosa kwa muda mrefu sana katika sherehe za watu.
Yule ni mfanyakazi wa Safi Media. Kwa hiyo lazima matukio kama haya yawepo. Ni haki yake. Ndio mimi nimenikuta hapa, nimekuja, kuna wafanyakazi wote hapa wa Safi Media wako hapa. Na aliye naye miongoni mwao. Kwa hiyo lazima awepo.
Lakini kwa upande wako Ricardo, labda ukapoa, labda useme tu unapenda wifi yako, nini? Sorry, mkeo kwa Diamond Platnumz awe na vigezo gani au ana sifa gani ambazo wewe
Yaani mara nyingi tuliambiwa waoeni watakaowapendeza. Yaani mtu amuoe atakayempendeza, sio atakayependezwa na watu. Watu wafahamu vizuri. Yaani muoe atakayekupendeza. Kwa sababu mwisho wa siku tukichagulia sisi mke muoe huyo, utaingia na chumbani mule ndani. Watakiwa muoe atakayekupendeza, ukimuona mwenyewe kwamba yes naam. Kwa sababu ndoa, jambo la ndoa si jambo tu la kupika na kula. Kuna finishing lazima ifanyike. Kuna udambu udambu. Sasa ukimpa mtu mke ambaye hampendi, wataangaliana mwe chumbani. Kwa mtu amuoe atakayempenda yeye. Sisi tunatoa hukumu tu bana, mimi nataka nioe nani fulani wako, okay. Sisi tunafanya utaratibu tu, tupeleke barua, baada hapo mahali sijui, baada hapo sijui nini, tarehe ya kufunga ndoa basi. Si nani atakayemuoa atajua mwenyewe anayempenda na kumpendeza ndo atakiwa muoe. Yes.
Ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye muda mwingi hadumu kwenye mahusiano. Labda awamu hii vipi bwana Ricardo?
Yaani adumu vipi?
Kwenye mahusiano.
Kwa nini adumu ni mahusiano?
Mbona amedumu sana kwenye mahusiano? Alidumu sana Wema Sepetu muda mrefu. Alidumu na Zari mpaka kupata watoto wawili. Amedumu na Tanasha. Kwa sababu hata ukiangalia katika misingi ya ndoa hatukuambiwa kwamba kwa mpaka mzikane. Ni dharura tu inakuwaga hiyo. Kuna option ya talaka. Mtu umekaa naye umeona mapenzi yamekwisha na uruhusiwa kuacha. Ipo hivyo katika dini. Umeoa mke, umeona mmeshindana ndani ya nyumba na mwacha kwa wema tu. Kwa hiyo kudumu na mtu mpaka kufa itokee bahati. Sana iko hivyo. Watu wengi sana wameoana, wengi sana wameachana. Ni wachache sana ambao wamedumu mpaka wamekuja kuzikana. Kwa hiyo kuna mtu adumu na mtu, na maana wameshindana wenyewe ndani ya nyumba kuafikiana ambao kuishi katika maisha yao ya milele zaidi. Kwa hiyo jambo la kawaida tu hiyo.
Ukiwa kama kaka mkubwa, neno lipi penu ambao unapenda kumwambia mdogo wako sasa kama anaenda kuingia katika ndoa? Kipi ambacho naye mwenyewe ushadumu katika ndoa? Kipi kizuri akifuate ili aweze naye kudumisha ndoa yake?
Awe na subira katika ndoa. Subira tu basi. Katika ndoa kuna maneno aina tatu, kuna maneno sahihi, maneno mazuri na maneno madhaifu. Mara nyingi katika ndoa maneno makubwa sana kwa wanandoa wanaosikia katika masikio yao ni maneno madhaifu. Inakuwa mengi madhaifu, bana mkeo nimemkuta hapa, mkeo kafanya hili, mmeo yuko hivi. Sasa ukiyazingatia hayo na ukicheka katika kifua, utakuwa unakosa amani ndani ya nyumba yako mwisho wa siku. Kwa takiwa uyapuuze kila siku mpaka uyapate maneno sahihi na mazuri. Na sahihi kuna mtu wake kukwambia maneno sahihi, bwana mke wako nimemkuta kadha kadha. Unaangalia mtu, je, ana akili timamu au mropokaji tu? Kana akili timamu afanyie kazi, kama mropokaji aache. Endelea kula raha na mke wako. Yes.
Ricardo, kwa unavyomjua Diamond Platnumz, unahisi kipi alikuwa anakitafuta zaidi kwa mwanamke ili ndo aseme huyu sasa anafaa kuwa mke wangu bora?
Mapenzi. Sikwambia mtu mapenzi. Yaani kuna raha uanze kupendwa alafu wewe ndio ufuate.
Kwa walikuwa nyuma wote walikuwa hawaoneshi mapenzi kwa Diamond.
Nimesema mapenzi. Kuna raha uanze kupenda alafu wewe ndio ufuate.
Lakini huu mwezi mtukufu Ricardo, atupige za kichwa hapa.
Nasema uanze kupenda alafu wewe ndio ufuate. Kwanza asalamu alaykum.